Hello, hello, hello. Karibu tena wanafunzi na ndugu watazamaji. Ni session ya pili ya shairi la Building the Nation by Henry Barlow. Tunaenda kuangalia uchambuzi katika masuala mazima ya poetic devices. Poetic devices inahusisha figures of speech pamoja na sound devices. Kwa hiyo ukiambiwa uoneshe poetic devices kwenye shairi, hizi ni mbinu za kishairi, mbinu za kishairi. Kwa hiyo you have to show the poetic devices. Hii inahusisha figures of speech pamoja na sound devices. Kwa hiyo ukiambiwa uoneshe sound devices kwenye shairi, uonesha sound devices. Ukiambiwa uoneshe figures of speech kwenye shairi, onesha figures of speech. So leo tunaenda kuangalia vitu viwili kwa pamoja, mbinu za kishairi zote zilizotumika, haijalishi ni tamathali za semi au kazi zozote au mbinu zozote ambazo zimetumika katika shairi za kisauti, I mean mbinu za kisauti, sound devices. Tukianza na figures of speech, figures of speech are mojawapo ya figure of speech iliyotumika katika shairi ni irony, nyingine ni sarcasm, nyingine ni barbarism, nyingine ni paradox, nyingine ni rhetorical question. Kwa hiyo tutafafanua moja baada ya nyingine. Tukianza na irony. Irony hii ni kama kejeli fulani, ni kama kejeli fulani. So unapozungumzia kejeli maanake ni kuonesha kitu tofauti na kilivyo. Kwa hiyo maanake hii hapa sasa inatumika kuonesha kinyume cha matarajio. Yes, yani matarajio yanakuwa kinyume na uhalisia. Kwa mfano ukisema mtu fulani anajua sana mpira, alafu kiuhalisia unaona hajui, hiyo ni irony. Au mtu akiwa anapiga danadana labda, yes, akapiga danadana, uwezo wa kupiga danadana, akapiga danadana moja, alafu ukampigia makofi ukasema yes, you are the best, you are the best player. Hiyo ni irony, umetumia irony kwa sababu uhalisia wa yule mtu ni kwamba hajui kucheza mpira, lakini unamsifia kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye shairi, ukiangalia title yenyewe ya shairi Building the Nation, hiyo ni irony kwa sababu shairi linachokiongelea au linachokizungumzia sio kama ambavyo title inasema. Kwa hiyo mtu akisoma moja kwa moja title kwamba Building the Nation, atajua kabisa kwamba kilichomo ndani ni ujenzi wa taifa, kama vile yes, kutokuwepo kwa rushwa, kutokuwepo kwa matabaka, yes, kutokuwepo kwa ubinafsi na vitu vingine kama hivyo, au kushiriki katika maendeleo kwa jumla. Lakini kilichopo kwenye shairi ni mambo ya selfishness, misuse of public fund, uvujaji wa fedha za umma. So ni vitu ambavyo vinaonyesha utofauti na title yenyewe inavyosema Building the Nation. Lakini pia ukija kwenye figure of speech nyingine ni sarcasm. Sarcasm ni this is just a ridicule. So it is just a ridicule. Or you can say the use of irony to mock or convey contempt. The use of irony to mock or convey contempt. Matumizi ya irony kuonesha nini? Dhihaka. Dhihaka au dharau. Kwa hiyo mfano wa sarcasm uliotumika ni mfano ambao unapatikana katika mistari inayoanzia kwenye swali lenyewe anapomuuliza dereva. PS anamuuliza dereva, "Did you have any lunch, friend?" Alafu anamwambia, "I too had none. I attended to matters of state, high delicate duties, you know. And friend, it goes against my grain, caused me stomach ulcers." Kwa hiyo ukiangalia hiyo mistari yote ni mistari kama ya dhihaka, yes, sarcasm. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamwambia dereva kwamba, PS anamwambia dereva kwamba yeye hajapata chakula pia, hajala chochote, hajala chochote, alikuwa ameenda kwenye masuala ya kiserikali. Na of course masuala ya kiserikali ni masuala ya juu sana, high delicate delicate duties. Yes, mambo ya kidiplomasia ya juu zaidi. Kwa hiyo na of course yamemsababishia kupata maumivu ya tumbo. Kwa hiyo yani ukiangalia hivyo maanake anamdhihaki dereva kwamba dereva hajala chochote, lakini yeye mwenyewe PS anajikuta kwamba hajala chochote, anamwambia dereva kwamba hajala chochote pia na maumivu ya tumbo yana.
Yanamuuma. Lakini ukiangalia kiuhalisia ni kwamba ana maumivu ya tumbo kutokana na shibe, kwa maana alikuwa anakula vyakula vya thamani. Yes, kama ubeti wa pili unavyozungumza. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, lakini pia kuna kitu kinaitwa barbarism. Barbarism. Barbarism hii imeonekana katika shairi katika mstari unasema mwananchi aitu hadi nani, aitu hadi nani. Kwa hiyo mwananchi ni neno la Kiswahili lililochopekwa katika lugha kuu ya Kiingereza ambayo imetumika kuandika kazi ya kifasihi ambayo ni ushairi huo. Kwa mwananchi ndo inaweza kutumika kama barbarism. Kwa hiyo barbarism ni utumiaji wa neno au phrase ambayo kiuhalisia ni tofauti na lugha kuu iliyotumika kuandika kazi fulani ya kifasihi. Nyingine ni paradox. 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 Ukiangalia paradox ni this is just a contradictory statement with some sort of truth within itself. Kwa hiyo ni contradictory statement, ni statement ambayo kidogo ina mkanganyiko fulani, ina mkanganyiko, inakanganya. Yes. Kwa mfano tukisema kwamba she looks older than 10 and younger than younger, older than older, ni statement ambazo ziko pamoja lakini zinakukanganya kwamba kuna mtu anaonekana mzee zaidi ya mzee, lakini pia mchanga zaidi ya mchanga sana. Yaani inakukanganya. Kwa hiyo ukiangalia kwenye shairi pia imeonekana pale dereva anapoongea anasema kwamba anazungumzia, of course anazungumzia masuala mazima ya feelings, ni contradictory feeling. Kwa hiyo tunaweza kuweka kwenye hii paradox, tunaweza kuweka kwenye contradictory feeling, kwa sababu anasema kwamba alifurahishwa na kile kilichosemwa na PS zaidi ya kuhuzunishwa, zaidi ya kukerwa. Lakini kiuhalisia ni kwamba huyu dereva anakerwa. Ukiangalia shairi zima anaonekana kwamba anakerwa. Yes, anakerwa, lakini yeye kuna mstari anasema kilichomfurahisha zaidi ya kumkera, kilichomfurahisha zaidi ya kumkera ni pale PS aliposema kwamba yeye pia hajala chochote. Sasa hiyo sio kufurahisha, hiyo ni kukera moja kwa moja. Lakini yeye anasema kimemfurahisha zaidi ya kumkera. Kwa hiyo ameonyesha contradictory feeling. Kwa sisi wasomaji tunaona kama anatuchanganya. Sasa hatujui kwamba je, ana furaha kwa kile anachofanyiwa au ana huzuni kwa kile anachofanyiwa. Hiyo ndio maana ya paradox, mkanganyiko. Lakini pia kuna nyingine inaitwa rhetorical question. Rhetorical question hii ni maswali ambayo yanaulizwa lakini hayana haja ya kupatiwa majibu. Yes, question with no need of reply, with no need of reply. Kwa nini? Kwa sababu ni maswali ambayo yanaulizwa alafu mtu akiwa anajua jibu lake. Sasa hakuna haja ya kutoa jibu. Kwa mfano mtu anakuona kabisa unafundisha, alafu anakuja na kuuliza na kuona unafundisha, maana yake anataka umpe jibu kwamba yes, nafanya hivyo. Lakini sasa pasipomjibu, lakini atajua kwamba kwa sababu unafundisha. Yes. Kwa mtu labda anakuona kabisa unafanya kitu fulani cha msingi, labda unacheza mpira, alafu anakuja na kuuliza kumbe na wewe unacheza mpira. Anajua kabisa kwamba wao watakuwa wanajua, nimemwona anacheza mpira, kumbe na yeye huwaga anacheza mpira. Anakuuliza tu maana yake kupata uthibitisho, ila hakuna haja sana ya kumtoa jibu, sababu hata usipompa jibu, jibu analo tayari. Kwa hiyo inaitwa rhetorical question. Sasa hii imetokea pale ambapo PS anamuuliza dereva, anamwambia did you have any lunch friend? Of course hii hapa anamuuliza kwamba umepata chochote rafiki yangu, umekula chochote? Yes, umepata chakula chochote cha mchana? Anamuuliza dereva, PS anamuuliza dereva. Sasa kiuhalisia ni kwamba hakutakiwa kujibiwa, kwa sababu hata kama ingejibiwa, hata kama asipojibiwa, jibu analo ni kwamba dereva hajala chakula chochote. Sasa dereva kwa sababu ni wa chini, alafu bosi wake ndo amemuuliza, inabidi tu ajibu, na anasema kwamba anamjibu akiwa anatabasamu la uficho, anatabasamu la uficho. Kwa hiyo swali ambalo limeulizwa hapo ni swali ambalo tunaita rhetorical question. Kwa hiyo ukiachana na figures of speech, kuna kitu kingine ni sound devices. Sound devices. Sasa sound devices inahusisha alliteration, consonance, assonance, alliteration, poetic license, onomatopoeia na vitu vingine vingi sana. Lakini Lakini kwenye shairi letu kuna vitu vifuatavyo. Kwenye shairi kuna kitu kinaitwa alliteration, kuna kitu kinaitwa reiteration, kuna kitu kinaitwa consonance, alafu kuna kitu kinaitwa onomatopoeia. All these are sounds, are sounds. Yes. Sasa inabidi utofautishe alliteration na consonance, lakini pia utofautishe alliteration na reiteration. These are three different things, three different terms. Kwa hiyo ukizungumzia alliteration ni ile matumizi ya urudiaji wa consonant sound mwanzoni mwa maneno yanayofuatana katika mstari mmoja wa shairi. So we can say alliteration is just a repetition of similar consonant sound at the beginning of consecutive words within the same line. Lakini consonance sasa na yenyewe inahusika na consonant sound, lakini yenyewe inatokea at the end of consecutive words within the same line. So we can say consonance is the repetition of similar consonant sounds at the end of consecutive words within the same line. Lakini ukisema alliteration yenyewe hii sasa ni urudiaji ule, just a normal repetition of some words, phrases or sentences in a poem. Ule ni urudiaji wa maneno wa kawaida, just a normal repetition ndio inaitwa alliteration. Ukizungumzia onomatopoeia, this is just a natural imitation of natural sounds through words. Imitation, uigaji wa sauti, mwigo wa sauti ndio inaitwa onomatopoeia. So alliteration imeonekana wapi katika shairi? Alliteration imeonekana kwenye maneno kama secretary smiling and secretary smiling to his belated concern and secretary smiling at his belated concern. So hapo ni dereva ndo alikuwa anaongea pale ambapo alipoulizwa swali kwamba "Do you have any lunch friend?" Lakini anasema kwamba nilimjibu nikiwa nimeangalia mbele. I replied looking straight ahead and secretary smiling with belated concern. Kwa hiyo ukiangalia secretary smiling, secretary smiling, S sound, sound S imejirudia maneno mawili yanayofuatana, secretary smiling kwenye neno secretary na neno smiling, so sound S imejirudia, so hiyo tunaita alliteration. Lakini pia alliteration nyingine imejitokeza kwenye mstari kama highly delicate diplomatic duties, you know, highly delicate diplomatic duties, you know. Aliyesema hiki ni PS, alikuwa anasema, anazungumzia masuala mazima ya kidemokrasia kwamba alikuwa ameenda kwenye masuala ya kiserikali ya ngazi za juu sana za kidiplomasia, masuala ya kidiplomasia. Kwa hiyo alikuwa ameattend kwenye masuala ya kidiplomasia ambapo kiuhalisia alikuwa hajaenda huko, na hapo alikuwa anaongea na dereva anamwambia hicho kitu. Kwa hiyo alliteration imetokeaje? Alliteration imetokea kwenye maneno kama delicate diplomatic duties, delicate diplomatic duties. Kwa sound D imetokea mwanzoni mwa maneno yanayofuatana katika mstari mmoja wa shairi. Kwa nyingine ni consonance. Kama nilivyosema, consonance inatokea mwishoni, ni consonants ambazo zinatokea mwishoni kwenye maneno kama important urgent, important urgent, to an important urgent function. Kwa hiyo important urgent, sound T imejirudia mwishoni, sound T kwenye neno kama important na urgent. Yes. Lakini pia ukiangalia nyingine ambayo imejitokeza ni kwenye mstari unasema kwamba that I had not but was slamming, but I thought. Kwenye mstari unasema but I mean that I had not but was slamming. Kwa that sound T imejirudia, lakini pia ukiacha maneno kama I had, ukienda mbele kwenye mstari huo huo kuna neno linaloitwa not, sound T imejirudia, lakini neno linalofuata ni but, sound T pia imejirudia. So hiyo ni consonance pia. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba consonance na alliteration haziwezi kuathiriwa na uwepo wa maneno katikati ya maneno ambayo yana sound ama mwishoni au mwanzoni. Kwa mfano kwenye mstari unasema that I had not but, that I had not but. Ukiangalia sound T kwenye that, mbele pale kuna maneno kama I ni had, lakini I na had hayana T mwishoni, lakini neno linalofuata lina T ambao ni not, lakini pia mbele yake ni but. Kwa hiyo hayawezi kuathiriwa na maneno ambayo hayana ama sound T mwishoni ama mwanzoni. Hiyo ndio inaitwa consonance na alliteration, haziwezi kuathiriwa. Kwa mfano ukiangalia nyingine ambayo haijaathiriwa ni wholeness of the loaves.
Wholeness of the loaves, wholeness of the loaves. Hiyo pia ni consonance. Sound C imejitokeza mwishoni, C ambao we just say sound S, sound S. Sound S imejitokeza mwishoni katika maneno wholeness na maneno loaves. Lakini ukiangalia katikati kuna neno kama of the, of the. Sasa of the haijaathiri uwepo wa consonance. Hicho ndio nilikuwa nakizungumzia kwamba utokeaji wa consonance au alliteration haiwezi kuathiriwa na maneno ambayo yanatokea katikati ya maneno yenye alliteration au consonance. Kwa wholeness, sound S, of the hakuna S, lakini mbele kuna kitu kinaitwa loves, lakini bado hiyo tunaita ni consonance, utokeaji wa consonant. Kwa hiyo maneno yanaweza kuwa katika mfuatano kabisa, lakini mengine katikati unaweza kuwa labda kuna maneno ambayo hayana hizo sound, lakini mbele kuna sound zinazofanana, neno la mbele na la nyuma. Hiyo inatumika tu kama consonance pia au alliteration. Ukija kwenye alliteration, ni urudiaji wa kawaida. Maneno kama and yamejirudia, and maneno kama building the nation, building the nation ni vitu ambavyo vimejirudia na vingine vingi sana utaviangalia, kwa sababu this is just a normal term of which even yourself you can grasp it, you can grasp it on your own. Kwa hiyo utaenda uangalie kwenye poem vingine vya ziada, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo ili ujifunze zaidi kama mwanafunzi, sisi tunakupa intro kidogo ambayo inaweza kukusaidia zaidi kupanua mawazo. Lakini pia kuna nyingine inaitwa onomatopoeia. Onomatopoeia ni imitation of natural sound, imitation of natural sound. Kwa mfano sound nyingine ni labda ni mew for cat, yes, hiss for snake, yes, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, and this is for clock, for clock. Lakini pia kuna woof for dog, woof for dog. Those are just the imitation sounds, imitation sounds. Kwa hiyo kwenye shairi onomatopoeia imeonekana pale ambapo dereva aliiga sauti ya PS. Anasimulia, anatusimulia sisi, anasema kwamba dereva alipiga miayo. Alipigaje miayo? Anasema ah, he continued yawning again, he continued yawning again. Kwa hiyo ile sound ile ambayo ameiga ya PS ambayo alikuwa anapiga miayo, hiyo ndio inatumika kama onomatopoeia. Ukiachana na utokeaji wa figures of speech pamoja na sound devices, all of them being termed as poetic devices, na tuangalie kitu kinaitwa themes, dhamira. Ni kwa uchache tu, kwa sababu hiyo ni vitu vya kawaida sana. Dhamira ambazo zimejitokeza katika shairi letu ni pamoja na selfishness, misuse of public funds, yes, lakini pia kuna classes, yes, lakini pia kuna vitu kama irresponsibility. Irresponsibility. Ukianza na irresponsibility, hii imeonekana pale ambapo kiuhalisia shairi zima ukiangalia mtu ambaye yuko irresponsible ni PS, kwa sababu kazi yake ni kutimiza majukumu ya serikali, kutimiza majukumu ya serikali, lakini hayuko responsible kama inavyotakiwa. Yeye anachokifanya anatumia fedha za serikali kwenda kufanya majukumu yake binafsi. Kwa hiyo hatimizi matakwa ambayo anatakiwa afanye kama mtu wa serikali. PS ni kama mfanyakazi maalum wa serikali, kwa anawakilisha tabaka la juu la serikali ikijumuisha viongozi wote, haijalishi ni rais, mbunge au nani. Yes, yani yeye ni mwakilishi wa watu wote. Kwa hiyo ukizungumzia responsibility ndo kama hivyo, though dereva alikuwa responsible, unaweza kusema responsibility pia ipo, kwa sababu dereva alikuwa responsible. Yeye kazi yake ni kumwendesha PS, mfanyakazi wa serikali, kwenda katika majukumu yake ya kiserikali, na yeye ametimiza wajibu wake. Ndio maana anasema today I did my share. Unaweza kusema kuna irresponsibility kwa PS, lakini pia kuna responsibility kwa dereva. Yeye alikuwa responsible kwa sababu kazi yake ni kutimiza majukumu, kumfikisha dereva panapotakiwa, kumfikisha PS panapotakiwa, ambao kumfikisha PS panapotakiwa ni kazi yake, kazi ya serikali. Sasa yeye kufanya kazi ya serikali au kufanya kazi ya serikali, hiyo ipo juu ya PS, haipo juu ya dereva. Kwa dereva yupo responsible, of course, yupo responsible. Ukiangalia dhamira nyingine ni selfishness. Selfishness. Huyu ni ubinafsi. Of course ukiangalia PS ni mbinafsi kwa sababu fedha za serikali au za umma anazitumia kwa matakwa yake, lakini pia kwa ajili ya kukamilisha vile vitu vyake anavyovitaka yeye. Yes, lakini sio kwa ajili ya kuleta maendeleo ya jamii nzima pamoja na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo anafanya kwa ajili ya mambo yake, kwa ajili ya mambo yake, umeona, kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe, kama vile kunywa vinywaji, kufanya na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia imethibitishwa pale ambapo inaonekana kabisa kwamba ni kwa ajili ya mahitaji yake kivipi, kwa sababu hata ukimwangalia dereva mwenyewe hakupewa chakula, japokuwa ni dereva wa PS. PS anapata chakula, anapata menu, vitu vya thamani, lakini dereva amekaa tu. Yes, hajala chochote mpaka anamrudisha, anaendesha gari kule nyumbani, hajapata chakula chochote. Yes, hiyo tunasema ni selfishness. Lakini ukiangalia dhamira nyingine ni misuse of public funds. Misuse of public fund. Misuse of public hii ni matumizi ya mabaya ya fedha za umma, yani uvujaji wa mali za umma, public resources. Na hiyo inaonekana kabisa kwamba huyu PS alikuwa anatumia fedha za serikali vibaya sana, kwa sababu alikuwa anatumia kwenda kupata vinywaji, vyakula vya gharama kama fried chicken, kuku wa kukaanga, yes, mambo ya ice cream, wine to feel honors of the loves. Vitu vilikuwa ni vingi of course ya ambavyo walikuwa wanatumia fedha za serikali kwenda kufanya enjoyment, yes, badala ya kuleta maendeleo kwa ajili ya wanajamii. Ukija kingine ni ambacho ni dhamira ni classes. Classes unaweza kusema imetokea na inaonekana kiuhalisia kwamba kuna classes za aina mbili, wa chini na wa juu. Yes, kuna tabaka la chini na la juu. La chini linawakilisha dereva, lakini la juu linawakilisha na PS, linawakilishwa na PS. Kwa hiyo PS ni mtu ambaye anawakilisha watu wenye fedha, matajiri, lakini pia watu wa serikalini ambao of course hawathamini watu wanaofanyia kazi, lakini pia hawathamini watu wao, raia ambao wapo kwa ajili ya kuwatendea kile kinachostahili, yani wanajithamini wao. Yes. Kwa hiyo ukija kwa dereva anawakilisha wanyonge wa hali ya chini ambao wapo tayari kufanya kazi kwa ajili ya serikali, lakini wanashindwa kupata ushirikiano kutoka kwa watendaji wa serikali. Yes, ndio maana anasema the pain we suffer in building the nation. Yes, kwamba kuna yani katika ujenzi wa taifa kuna maumivu wanasuffer, kwamba kuna mwingine anasuffer vizuri, mwingine anasuffer vibaya. Kwa mfano ukiangalia PS anasuffer vizuri kwa sababu anasema ana njaa, tumbo linamuuma, lakini of course tumbo linamuuma kutokana na shibe, linauma kutokana na shibe, lakini dereva tumbo linamuuma, tumbo linamuuma kutokana na njaa. Kwa hiyo kuna maumivu mbalimbali yanapatikana, wote wana maumivu, PS ana maumivu, dereva ana maumivu, lakini maumivu yanatofautiana. Yes, ndio maana dereva anasema kwamba but my pain I think are two parts, kwamba yani maumivu yake yanaonekana ni makali sana. Yes, kwamba ni makali sana, ambao anasema ulcers, akizungumzia ulcers, my ulcers are equally painful. Yes, are equally painful. My ulcers are equally, maumivu yake ya tumbo ni makali sana, kwamba ni tofauti na ya dereva, sababu dereva yeye ni maumivu yake ni ya chakula, ni ya shibe, chakula cha thamani. Yes, na anasema dereva anasema, I mean chakula cha PS ni cha thamani, cha dereva ni nothing, hajala chochote. Kwa ndio maana anasema kwamba chakula, maumivu yake sio ya sumptuous lunches but yanasababishwa na hunger. Yes. Alafu baadaye ubeti mwingine anasema kwamba two national builders wa mwisho arrive home this evening with terrible stomach pain. Two national builders arrive home this evening with terrible stomach pain, kwamba wajenzi wawili wa taifa wanafika nyumbani jioni hii wakiwa na maumivu makali ya tumbo. Alafu anasema the result of building the nation different ways. The result of building the nation different ways. Inamaanisha nini? Kwamba ujenzi wa taifa kwa namna mbili tofauti, matokeo ya ujenzi wa taifa kwa namna mbili tofauti, matokeo ya ujenzi wa taifa kwa namna mbili tofauti. Akimaanisha nini? Akimaanisha kwamba kuna watu wanashiriki katika ujenzi wa taifa ila wanaangushwa na watu wachache. Namna mbili tofauti nini? Kuna mwingine anajenga taifa akiwa responsible, lakini kuna mwingine anajenga taifa Akiwa irresponsible. Kwa kuna mwingine kiuhalisia anajenga taifa kabisa, lakini mwingine ni irresponsible. Sasa irresponsible ndo ambaye anatakiwa sasa alete maendeleo, ila ambaye yupo responsible yeye ni kumkamilishia tu yule ambaye yupo irresponsible aweze kuwa responsible. Si naeleweka hapo vizuri? Yes. Kwa kuna namna mbili za ujenzi wa taifa: ujenzi wa taifa kwa kubomoa na ujenzi wa taifa ule wenyewe unaostahili. Kwa hiyo hizo ndo figures of speech, sound devices pamoja na dhamira ambazo zimeweza kupatikana katika shairi letu la Building the Nation by Helen Barlow. I am Sir Bwire. Thank you a lot for your appreciation for watching this TV. Goodbye.